Mambo ambayo kwamba tunafaa tuyazungumzie takriban dakika 5 kabla walimu hawajafika. Tunataka tuzungumzie sala mzima la tauhidi, kwamba wanadamu leo imefika wakati mpaka wanawafanya wanadamu wenzao kwamba wao sasa wakaona wao ndio wanafaa kwamba kutegemewa kisha na kuabudiwa, wakawaweka mbele kipaumbele, wakijua kwamba hao sasa ndio miungu. Lakini maajabu ya Rahmani ni kwamba mwanadamu anapoishi katika dunia lazima kuna siku atakuja kuondoka, na akiondoka atakuwa ni mwenye kurejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayebakia katika ulimwengu kama uno, ambaye hafi, ambaye halali wala hasinzii. Lakini alimradi wewe una nafsi au una mapua yaliangalia chini, lazima nikikuonyesha ishara hapo ndani ya ardhi utaweza kurejea. Nasema minha halaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwamba ndani ya ardhi kila mmoja ametoka ndani ya udongo, na ndani ya udongo kila mmoja atakuregesha pale ndani, kisha ndani ya udongo ndio tutakuja tutolewe tukienda kuhukumiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inakuwa ni maajabu kumkuta mwanadamu yeye kumfanya mwanadamu mwenzake kwamba yeye ni Mungu, jambo ambalo kwamba linasikitisha sana na jambo ambalo kwamba haliwezekani wala halifai. Lakini pamoja na hiyo, kama Waislamu tumesoma alhamdulillah, lakini kazi tulionayo ni kufundisha ndugu zetu ambao kwamba si Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Biblia wenyewe wameanza kufikia, wenyewe wameanza kufika, lakini ingelikuwa hawajafika ningezama na Qur'ani nibaki na Qur'ani, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri wamefika wakati husika. 32, 35, 39, Kumbukumbu la Taurati, piga mwalimu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 na ngapi? 5
32, 39.
32:39 inasema karibu tuseme bismillah. Inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi,
Unaona andiko linasema fahamuni ya kwamba sasa, naam, mimi ndiyo.
naam, mimi ndiye,
Unaposikia mimi ndiye, hapa wangelikuwa wawili wangesema fahamuni sasa sisi ndiye, lakini nasema fahamuni sasa mimi ndiye nani?
wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Unaona anakanusha, anasema hapana, hakuna mola mwingine isipokuwa mimi peke yake. La sharika Allah, hana mshirika katika ufalme wake na katika umiliki wake. Ndiyo.
Naua mimi,
Unaona sasa, ukipata sasa kama mtu yeye anakuwa Mungu, alafu mtu kama yule anakufa anaondoka katika ulimwengu, basi anakuwa ni Mungu boksi, Mungu feki, hafai kuabudiwa. Sasa kumbe kazi ya Mungu, sifa yake, yeye ndiye anatoa uhai wa mwanadamu. Endelea.
nauisha mimi,
Kisha anayewisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea.
nimejeruhi
Sasa ukipata mtu anajeruhiwa, Mwenyezi Mungu yeye ndiye anajeruhi, kisha tena naponya mimi.
tena naponya.
Siku moja kuna jamaa alienda kwa mwalimu, anasema huwa mnasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Akasema leo shekhe, na maswali yangu matatu, ukinijibu basi. Alipomfikia namuuliza swali langu la kwanza, mnasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni kikubwa kipi ambacho hakionekani? Leo nataka unionyeshe Mwenyezi Mungu. Hayo ungekuwa ni ungejibu nini? Na zile hasira zetu nakaa nazo hapa hizi, sitingalikuwa tushamtia makofi. Pumbafu, toka hapa. Yo blood pastor tumengera matonge mamkeme mwana haramu wewe. Unaniuliza nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ako wapi? Akasema swali la pili kwamba Ibilisi maluni ama shetani yao akaumbwa na moto, kisha vile vile anaenda kuadhibiwa na moto. Sasa tangu lini Moto ukaadhibu moto. Ai, Sheikh akaona wa haya leo mmenipata. Akauliza swali la tatu, mnasema sharrihi wa ane khairu wa sharrihi min Allahi taala, mema na mazuri yote hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Itakuwaje mema yatoke kwa Mungu vile vile na ubaya utoke kwa Mwenyezi Mungu? Jamaa Sheikh akapiga hesabu hapa, nikisema nachomoka ataona elimu yangu ndogo, nikisema nimpige Alichokifanya alichukua udongo akamzama naye kibale pa. Jamani, kwani kunaendaje tena? Mimi maswali yangu na kuuliza alafu nachukua udongo na nipiga. Akasema naam, ndio nishakujibu. Hebu ondoka. Akatoka hapa akaenda kwa hakimu, anampeleka kotini, namuuliza shehe maswali yangu, kanipiga kibare. Shehe akamwambia wewe mwalimu, njoo njoo njoo. Mbona huyu jamaa kauliza maswali baada ya kumjibu unampiga? Atuambie kama hujui, fasal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Ulizeni wenye kujua kama nyamjui. Yule shehe alipoitwa alikuja tena amesamoniwa na amepewa masaa ya kumfikia. Anasema huyu bwana kaniuliza kweli, lakini mimi nishamjibu. Ambaye amemjibu vipi? Ameniuliza bwana, hebu mwambie arudie maswali yake matatu. Akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ni mkubwa yupi ambaye haonekani? Aha, jawabu lako liko vipi? Kwamba anasema nimempiga. Haya sasa brother, nilipokupiga umehisi uchungu? Akasema naam, nimesikia uchungu. Au uliposikia uchungu vipi, kumeendaje? Nataka unionyeshe uchungu uliousikia. Ukinionyesha ndio huu, mimi nakuonyesha Allah ndio huyu. Yaani ukinionyesha ule uchungu umeusikia ndio huu, mimi nakuonyesha Mwenyezi Mungu ndio huyu. Tena unamuona live kwa macho hivi. Jamaa yeye ndiye amepeleka kesi kotini, alafu sasa swali limeulizwa, jibu linafaa lirudishiwe, anaanza kujiangalia angalia chini, kweli amenipiga, nimesikia uchungu, lakini sasa huu uchungu kuutoa shehe, mtihani hapa. Swali la pili umeuliza nini? Kwamba shetani yeye kaumbwa kwa moto, alafu vipi tena anaenda kuadhibiwa kwa moto? Akamwambia wewe si umeumbwa kwenye udongo, nimekupiga na nini? Nimelipiga na udongo. Aha. Alafu akauliza kheri na shari hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anaambia yeye, ulikuwa umejua ukija kwangu nitakupiga kipare? Hapana. Ungelijua ungekuja, singekuja. Haya, case dismiss. Mpe ndugu yangu Mike. Habari yako?
Nzuri.
Kwa bahati mzuri unaitwa nani alafu unaitikia?
Naitwa Joshua.
Unaitwa Joshua. Ah. Muislamu Kristo.
Ai, mimi ni Mkristo.
Mbona sio Muislamu? Kwanza unapendeza wewe ukisilimu ukiwa tu Muislamu hivi, tunakupatia kazi ya kuadhini msikitini huko, kuita watu waje kwenye ibada kusali. Unapendeza kweli. Yaani wewe ukisilimu ukiwa Muislamu pale Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Enyewe eh?
Hivyo hivyo brother, unapendeza. Mbona?
Lakini mwalimu, unajua sasa ndio nakwambia, ukitaka kujua kitu unaingia kwanza ndio ujue, ama unajua kwanza ndio uingie?
Sijui. Niambie. Ndio. Ndio maana nimekukaribisha katika Uislamu, uwe Muislamu alafu utuadhinie msikitini.
Sasa ndio hiyo, kwanza lazima uisome, kwa sababu tunatumia vitabu.
Aha.
Kama mimi ni Mkristo, kuna kitabu kinanielekeza.
Aha.
Wewe ni Muislamu, kuna Korani unasoma inakuelekeza, inakuonya na inakuonyesha mambo yote.
Ndio. Kweli kabisa. Aha.
Na ndio maana hapa mtu akikuja unamfundisha, unamsomea Korani, na yeye kama kuna swali anakuuliza, na mimi kama niko nayo nakuuliza, unanijibu, nikiona unanijibu. Hivyo kufundishana.
Ah.
Sasa before niingie, nitakuwa nimejua mengi kuhusu hiyo dini.
Sasa brother, hivi ushaiona gari? Gari ushaiona?
Hata ndio ile bwana.
Ah ah. Mimi sijakuuliza iko wapi.
Nimeona ndio.
Unaona ndio shida yenu ndio hii.
Sasa
Mimi nakuuliza ushaiona gari?
ndio nimeiona.
Aha, unaijua?
Kabisa.
Asante. Unajua kuendesha gari?
Sawa, najua.
Unajua? Ah. Mimi ambaye sijui kuendesha gari, naweza jua kuendesha gari nikiwa ndani ya gari ama nje ya gari?
Si lazima ufundishwe. Sasa kufundishwa ndio kusoma sasa.
Lazima nifundishwe. Ndio nauliza hivi, nitafundishwa nikiwa ndani ya gari au nje ya gari?
Kitu cha kwanza ukienda driving school au ingie ndani ya gari ndio uanze kufundishwa. Kuna ile kufundishwa unaingia sawa uko sawa.
Joshua, ngoja kwanza. Huenda swali langu ngumu.
Si ngumu.
Nimeuliza hivi, ili uendeshe gari utafundishwa gari ukiwa ndani au ukiwa nje?
Ndio nakwambia kuna procedure, lazima uingie ndani. Lakini before ufike ndani,
Oh, basi ushajibu. Basi. Muhammad, chukua mic.
Sawa.
Unajua kotini kesi inakuwa rahisi. Uliona yeye, niliona, basi kwisha. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Sasa huwezi ufundishwa gari kuendesha ukiwa uko nje, lazima uingie ndani ndio ufundishe namna ya kuendesha gari. Watakwambia hii ni clutch, hii ni accelerator, hii ni breki, hii ni gear lever, hii ni indicator, hii sijui ni nini. Watakueleza zote. Ukiona hii taa jua engine iko na shida, ukiangalia hii temperature iko juu, ukiona hii battery sijui alternator iko na shida, haipambi. Vitu kama hivyo utaonyeshwa ukiwa uko ndani, lakini uko nje, mtu anakuonyesha, mtu anakufundisha uko nje, alafu achukua kifunguo nenda ukaendesha, utaendesha? Mpe mic
Mwalimu, kwanza nataka sawa, nataka
mwanafunzi. Sasa wewe kwanza silimu kwanza, ukisha silimu ndio tukufundishe sasa.
Sasa ndio nakuelekeza sasa.
Sasa ni saa 11.
Unajua wewe umesema gari lazima uingie ndani.
Ndio.
Ukienda driving school, kwanza unaingia, una register, kuna procedure unatumia. Wanakupeleka kwa meza, wanakuonyesha sasa.
Sasa procedure ndio hii. Procedure ndio hii. Hii ni mkutano wa Kiislamu.
Ni kweli.
Tuko na vitabu kwenye meza, Qur'ani na Biblia.
Kabisa.
Sasa procedure ndio hii, unayotaka ile ya theory kabla ya nini?
Kabla ya physical hiyo.
Nini?
Kabla ya practical, sawa.
Aha. Sasa theory ndio hii. Na sisi tunafanya theory plus. Sio minus, plus. Nini?
Plus practical, sawa.
Ndio hiyo sasa hapa. Tunakwambia Yesu si Mungu. Unabisha, unauliza, tunakwambia. Ndio theory plus na vitendo. Tunakwambia Yesu si mwana wa Mungu, hiyo ni theory, tunakufanyia na vitendo na maandiko. Tunakwambia Ukristo si dini, tunakataa kwa mdomo na tunamaliza na maandiko kwenye vitabu. Unayo shida, uko na shaka?
Niko na shaka
Haya, shaka yako iwapi? Yesu Mungu.
kwa sababu mimi niko na shaka. Hii ni Biblia yangu yenye nasoma kabisa, si ndio? Na hii ni Korani yenye unasoma. Kwa Biblia yangu unasoma, naweza sema Muhammad hajatajwa hapo, na si swali nimekuuliza. Yaani nakupea mfano, si ndio? Uislamu hujatajwa hapo kama dini, isipokuwa African Bible ukurasa wa 2216 wamefafanua.
Wewe.
Pia sikiza, si mimi, yani inakuambia ndio sasa nikuulize.
Wewe.
Alafu ukisoma hiyo hiyo African Bible ukurasa wa 2206 wamefafanua China kanisa. Unaona? Ukienda kwa Korani yenye unasoma hapo kuna maelezo, kuna haya ama kuna haya ya Korani wametaja China mambo kanisa na vitu zingine. Hapo kwa hiyo Korani kuna mahali wamesema Biblia.
Haya sasa subiri hapo.
Hapo kwa Korani kuna mahali wametaja Ukristo.
Subiri hapo.
Sawa.
Sasa kwenye Biblia yako, wachana Qur'ani sasa. Kwenye Biblia yako sisi Waislamu tunakataa Yesu si Mungu. Unakubali, unakataa na wewe?
Naweza kukupea andiko.
Atoa ambalo kwaja ile andiko linakubali Yesu ni Mungu au linakataa vile sisi Waislamu tunakataa?
Sawa. Sasa si umesema maandiko iko hapa?
Unajua najibu nini?
Najua vile nakujibu. Wewe unaniuliza Yesu ni Mungu.
Nimekuuliza nini?
Unajua Yesu ni Mungu.
Haya, toa hiyo andiko.
Sasa ndio nataka kukupea. Wacha zote.
Haya, Muhammad, mpe ya kwanza, mpe ya pili, hizi zingine songesha kando. Haya, taelewa tu. Mpe African Bible, amesema imetaja Uislamu. Mpe Leto Kanoni, mpatie hiyo Imprimatur, mpatie hiyo ya
Unataka nikupe gani?
Mimi nitolee andiko Kwa sababu sisi Waislamu tunakataa kwamba Yesu si Mungu.
Aha. Aha.
Naweza nikakuthibitisha kwenye Biblia, naweza kuthibitisha ndani ya Qur'ani, na naweza nikakuthibitisha bila vitabu.
Aha. Aha.
Sasa wewe umedai kwamba Yesu ni Mungu ambaye imani sisi Waislamu tunakataa, ukasema unayo. Nipe andiko kwa kinywa cha Yesu ama mama yake au Mungu mwenyewe kasema hu Yesu ni Mungu.
Aha. Aha. Sawa, nakupea andiko ya kwanza. Hiyo andiko nakupea, alafu utanifafanulia. Unaona? Sasa mimi nimekupea andiko. Sawa, wacha asome John.
Hujanipa bado.
Ndio nakupea, napea msomaji asome John 1:1. Alafu wewe utanifafanulia mimi, unieleze.
Haya, hapo mwanzo kulikuweko na neno,
Hapo mwanzo kulikuweko neno, neno naye ilikuwa kwa Mungu, ilikuwa Mungu.
na ile neno mpe meenda 14 hapo ndiye anataka mwalimu.
Hapo mwanzo.
Sasa nataka unifafanulie hiyo before uende hiyo 14.
Mimi nifafanue,
Wewe ufafanue sasa.
hapo mwanzo.
Aha.
Mohamed anataka nifafanue, subiri. Wacha nimfafanulie.
Naam.
Mpe tu maiki. Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Aha. Neno
Na ile neno lilikuwa, na ile neno likawa.
kwa Mungu, Mungu. Sawa. Sasa hiyo siku nifafanulia sasa.
Maana yake sifafanulie, sasa nataka nifafanue.
Sasa nataka ueleze hapa sasa.
Subiri, wacha nikufafanulie. Hapo mwanzo kulikuwa na meza.
Aha.
Meza ilikuwa kwa fundi. Hiyo meza ikawa fundi.
Sawa, hiyo ni sawa, uko sawa. Nataka nisomee Quran 4:171.
Aya 4171.
Una mahaba ya Qur'an. Allah kuongoze.
Huyu jamaa bwana ako na mahaba walai.
Allah kuongoze.
Yaani hapo mwanzo kulikuwa na meza, na meza ilikuwa kwa fundi. Kisha hiyo meza ikawa fundi. Wewe umeelewa nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Ile neno lilikuwa kwa Mungu. Ile neno lilikuwa Mungu. Ile neno likaja likaa kwetu. Tukaona kama utukufu wa Mungu mwana pekee aliye wewe.
Hapo mwanzo kulikuwa na shati, na kwa shati ilikuwa kwa fundi, naye fundi ni shati.
Ehe. Naye fundi asa.
Allahu Akbar. Si ndio hiyo imani?
Kuna imani zingine za kuokota okota tu hivi. Ndio unaona mwalimu?
Naam.
Unaona tu kwa hii kona hapa.
Naam.
Ukimaliza hapa kwa maternity, kwa kona karibu na hii msikiti inaitwanga masikiti sio wote hapa nini?
Naam.
Kwa kona hapa.
Naelewa.
Kuna spika ziko hapa zimefungwa, spika 15. Wasikilizaji nimeona watu 12, yani spika ni mingi kuliko wasikilizaji wenye kuhubiriwa.
Kuliko
Hawa mabwana hawa. Ai, naye kwenye kutoa sadaka mko mbele, mnatushinda Waislamu, sema ile ukweli.
mtihani kubwa sana kabisa kweli kweli.
Lakini motoni mnatangulia.
Suratu Nisa.
Mwalimu anataka 471 mpe asome, alafu tuambie kabla kati ya neno halijatamkwa ile neno lilikuwa wapi?
Naam. 470. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Safi. Ila ndio.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyoumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Naam. Ehe. Ndio. Akasema ndio. Ehe. Ehe.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala musiseme watatu.
Kisha endelea. Nini? Mpe.
Hapo uko sawa.
Brother, mimi sijaongea, mbona niogopa?
Sema siwezi kukuogopa kwa sababu hapa tunajadili.
Ah, niheshimu basi, usiniogope.
Sawa basi. Sawa.
Aya, umesoma, umetoa wewe.
Oh, kabisa.
Mimi sijaanza kutoa bado.
Sawa.
Na Muhammad anajua nikianza kutoa hapa maandiko inaanza kufuatana hivi kama number plate ya magari. Unaona gari ya Kanja number plate vile namba zinafuatana?
Sawa.
Zinakuwa mingi kuliko magari zote. Zinaanza kutiririka hivi.
Uko sawa.
Ushaona ile AK47 ikitua? Up, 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 up. Aha, haya katoa wewe.
Na nimetoa.
Umetoa ya kwanza.
Aha.
Bado hatujafafanua. Na umeniambia mimi nifafanue.
Aha.
Nikatoa mfano. Umetoa 471. Haya.
Sasa hapo hiyo kwa Quran 471 tunaona Yesu ni neno, si ndio?
Aha.
Ni tamko, ni neno, si unakubali?
Aha. Kwamba
Lakini sasa Yesu ni tamko, ni neno lililotoka kwa Mungu.
aha. Ndio. Na asijapinga mimi nakusikiliza.
Unapinga au hujapinga? Sasa unajua nikikupea John 1:1 umesema hapo kuna shati, umesema hapo kuna koti.
Haya. Sawa.
Hiyo ni maoni yako, si mbaya.
Sawa. Mpe maiki arudie John 1:1.
Sasa
Na nifungulie Mwanzo 1:1 na Yakobo 1:17.
Yaani Sawa.
Alafu niambie hii Yohana 1:1 kama itapita Mwanzo 1:1 na ikuje ipinge hii Yakobo 1:17.
Ya Qur'ani nasema neno imetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio yako hii bana.
Ndio. Hii ya kwako imetoka, iko na Roho mtaka vitu.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndio. Mpe kwanza. Kabla kitu chochote kulikuwa na nini?
Neno.
Tuendelee.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Mpe. Kwanza kabla Mungu hajaumba chochote, jambo la kwanza kulikuwa na kauli, sawa? Na hiyo kauli ilikuwa kwa nani?
Ilikuwa kwa Mungu.
Haya, mpe endelee.
naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Mpe. Brother, mimi akili yangu ni ndogo sana, ambaye hata sikumaliza class 2.
Kusema si ndogo vile. Uko sawa?
Hapo mwanzo Mungu hajaumba chochote, kulikuwa na nini?
Neno
Na hilo neno lilikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Na hilo neno likawa nani?
Mungu.
Joshua, wewe ni msomi mzuri, tena mtu mwenye kuna akili zako timamu. Hivi umeketi hapo wewe hujaongea chochote, naweza nikajua ulikuwa unasema nini?
Unajua ndio sasa nakwambia.
Sijui.
Mwanzo kwa tukianza hapa tulisema tunaongozwa na maandiko.
Ndio.
Hii Qur'an inakuambia kitu, si ndio?
Imeniambia kitu, wala Qur'ani sina wasiwasi nayo.
Inakuambia. Hauna wasiwasi nayo.
Mimi nimekuuliza kabla ya chochote Mungu katamka nini?
Mungu katamka neno.
Aha, ile neno lilikuwa kwa nani?
Ile neno lilikuwa kwa Mungu.
Na ile neno lilikuwa nani?
Ikawa Mungu.
Narudi kwako. Kama Mungu hangetamka neno lingetoka?
Sa amali mimi nakujibu tu pole pole. Nakujibu tu pole pole. Wacha nisomee hiyo Yakobo 1 before asome hiyo 17 yako. Anisomee Yakobo 1:18.
Aya 1:18 Yakobo. Mwalimu, huyu jamaa atatuchukulia muda mrefu. Nipigie Mwanzo 1:1 tuanze kufafanua andiko lake. Amesema anahitaji usaidizi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso ya vilindi vya maji.
Safi. Mbingu na nchi, sawa? Safi. Kumbe Mungu kabla hajaumba chochote, kwanza aliumba mbingu na nchi, akijua kwamba wanadamu atakuja kutamka neno, sisi tuzaliwe tuje tuishi katika nchi. Yesu akitamka neno akaja katika nchi, alipata nchi iko tayari. Endelea.
Inasema
Ndio.
Mungu, Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Unaona sasa roho ya Mungu hapo, Mungu bado kwanza hajaanza kutoa maneno, roho yake imetulia katika uso wa maji. Endelea.
Inaendelea nasema, Mungu akasema,
Safi. Haya sasa mpe maiki. Nani anasema?
Mungu.
Aha, anaposema ndio maneno inaanza kufanyeje?
Yes, inaanza kutoka.
Inaanza kutoka, sawa?
Endelea.
Haya, mpe endelee sasa.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Sasa Mungu ndiye anaanza kusema kuwa nuru, ikawa nuru, ndio.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona nuru, ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza, kisha akasemaje?
Mungu akaita nuru mchana.
Mungu akaita nuru. Sasa anaanza kusema kimaneno, si kivitendo, kimaneno. Anasema nuru ikawa, giza ikawa, na kuna mchana pia vile vile ikawa. Endelea.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ndio, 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 ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mpe. Hayo ni maneno Mungu kafanyaje?
Kafanya.
Kasema, sawa? Alisema ikawa mchana, akasema ikawa usiku, sawa?
Hiyo tatu pingi.
Hiyo upingi. Kumbe Mungu katika sifa zake zote ni kutumia maneno ili neno kama hili likafanyika, sawa?
Ni kweli.
Haya, mpe sasa 1:18 Yakobo sasa.
Waraka wa Yakobo 1:17, acha nianze hapo.
Anzia 17.
Inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika, kwake hakuna kubadilika kubadilika, kwake Kwake hakuna kubadilika badilika
Heri kutoa kuliko kwema, ndio. Safi hutoka wewe, safi, ndio. Rudia tena nini? Rudia tena mwalimu mara ya mwisho. Hakwake kwa Mungu. Hakuna kubadilika kwamba neno likawa Mungu. Mungu hana sifa hiyo kwamba aseme neno, neno lije likawa kwetu, alafu ile neno likawa Mungu. Kwa Mungu hakuna kubadilika. Amesema iwe mchana, ikawa mchana. Akasema iwe usiku, ikawa usiku. Endelea.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wala kivuli cha kugeuka. Kama huyo jamaa sasa hivi atatuambia tena, atageuka atuambie Yesu ni mwana wa Mungu.
Kesho
Endelea.
mkate kesho aseme kwa
Kwa kupenda kwake Mungu ndiyo atuzaa kwa neno la kweli.
kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Mpe brother, kumbe Yesu kazaliwa kwa neno litoka kwa nani?
Sawa. Kwa Mungu.
Na umetolea kwenye Qur'ani 471 ambayo inasema Yesu ni neno lililotoka kwa nani?
Kwa Mungu ni kweli.
Kumbe Mungu katamka neno, katoka nani?
Alitoka Yesu.
Mmoja, mwalimu chukua maiki. 1:26 Luka. Sasa
Alafu kuna hii mwalimu nataka nitupatie
gani hiyo?
kumbukumbu hiyo neno tunatafuta sasa.
Kumbukumbu la Taurati. Saa vile neno utapata. Hebu kwanza piga hiyo kwanza 1:26 kwanza Luka
Luka 1:26.
26, endelea.
1:26 inasema mwalimu, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka wa mji wa Galilaya,
Na mwezi wa sita. Mwezi wa sita malaika ndiyo umpe haya maneno ya kweli.
Ni kweli.
Ni kweli, mpe. Endelee sasa.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusuf wa mbari wa Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Endelea. Kwa mwanamwali bikira. Safi. Endelea. Nani? Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salam ulio. Endelea. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Akisema, akasema hii salamu ni ya namna gani?
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo. Ni ya namna gani? Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usifanyaje? Mariamu, kwa maana ndiyo.
Tazama, tazama, utaichukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, tazama, ndiyo. Nani? Mpe. Brother, aliyekuja na hili neno akampa Mariamu akapata ujamzito nani?
Uko sawa. Ni malaika.
Ni malaika. Hili neno Mungu ndiye alitumana au malaika kajileta mwenyewe?
Mungu ndiye alituma.
Mungu ndiye alitumana. Sasa napanua mdomo, hebu mpatieni maji ya hiyo chupa ndogo nitalipa. Zeni maji. Kweli shakauka huyu.
Huyu anataka supu ya kuwa.
Unaona mpaka maneno yameisha, amenyamaza.
Si maneno ya maisha. Unajua unaendelea sasa, siwezi.
Mimi siendelei.
Umemaliza.
Tushakubaliana kwamba Yesu ni neno litoka kwa nani?
Neno lilitoka kwa Mungu.
Alafu katuambia kumbe hiyo neno litoka kwa Mungu, sawa? Tumekubaliana.
Ni kweli.
Kumbe Mungu ndiye alitumana neno, Mariamu akapata ujamzito, sawa?
Sawa.
Safi kabisa. Ulipotoa Yohana 1:1 ulituambia Yesu ni nani?
Wewe uliniuliza Yesu ni Mungu, nikakupea andiko.
Safi. Kwamba umetolea andiko linalosema Yesu ni Mungu.
Sio.
Na tunapata kumbe Mungu ndiye alituma Maria, alituma malaika kumletea Mariamu habari za kupata nini?
Sasa mwalimu, kwanza tuende vizuri.
Wewe unataka nikwambie ni saa 5?
Umesema John 1:1 ni neno, si ndio? Wewe mwenyewe ukasema tuende 14. Hilo neno likafanyika mwili. Likaishi katika, yani likawa katikati yetu, si ni kweli?
Ndio.
Sasa hiyo neno lilikuja katikati yetu. Na mimi sasa nataka kukuuliza tu swali. Hili neno la Allah liliumbwa ama halikuumbwa?
Sijui.
Sasa unafaa kunijibu kwa sababu ndio kila mtu ajue.
Sijui. Sijui kama liliumbwa ama lilitoka wapi, kwa sababu hili neno la kwako hili ungetuambia lilitoka wapi na kama lilitoka kulikuwa limeumbwa.
Wewe mwenyewe umetoa Yakobo 1:17, amesoma mpaka 18. Mungu anaweza kutuzaa sisi kwa neno. Si umesema?
Ndio.
Ametuzaa sisi kwa neno.
Ni sawa. Na Yesu kazaliwa kwa neno la nani?
Hilo neno akapea malaika. Neno la Mungu.
Kumbe Yesu kazaliwa kwa neno la nani?
Wewe unaamini Yesu kazaliwa kwa neno la Mungu?
Hata ndio.
Nakuuliza tu. Unaamini kazaliwa kwa neno la Mungu?
Ndio.
So ni mwana wa Mungu.
Ati mwana wa nani?
Wa Mungu. Wewe unaamini Yesu nakuuliza.
Mpe huyo, mpe huyo. Mpe. Rudia 18 hapo Yakobo mwalimu.
Siku hizi umekuwa mpigaji bana.
Kwa tunakuletea hapa kikombe cha uji na dawa ya panya, sababu inaona unatuchokesha bure. Inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Safi. Safi. Kwanza. Pili.
Kwa kupenda kwake mwenyewe,
Sasa kwa kupenda kwa nani?
Kwa Mungu mwenyewe.
Haya, mpa amalize sasa, usijitie ububu ambao huna.
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Mpe. Unaelewa Kiswahili?
Naelewa kabisa.
Sikiliza ninachokuuliza.
Niulize.
Alimzaa yeye au alituzaa sisi?
Alituzaa sisi.
Wewe ukiwemo.
Sisi ni kumaanisha hata mimi.
Wewe ukiwemo.
Yeah.
Na mimi na Yesu.
Hata wewe uko ndani. Yesu si yako hapo ndani. Yesu kwanza ni neno.
Sasa tunajadili nini?
Mwalimu ndio nimekuuliza.
Sasa ngoja. Kama wewe uko ndani ya hilo neno, mimi niko ndani ya hilo neno, unakubali Yesu ako ndani ya hilo neno, sawa? Ukaniuliza kama nitakubali Yesu mtoto wa nani?
Mimi nimekuuliza.
Uliza.
Umeamini Yesu Mungu anaweza kutuzaa sisi kwa neno? Umesema ndio.
Kabisa.
So sisi ni wana wa Mungu.
Ndio, endelea, endelea, nakuja.
Sisi ni wana wa Mungu. Sasa ndio nimekuuliza. Ukisoma hiyo neno, ukisoma John 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu.
Sasa sikiliza.
Sasa ndio nakwambia 14 hiyo neno.
Sikiliza. Usiulize maswali mawili wakati moja. Kwamba Yesu takubali mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe na mimi na Yesu tumezaliwa kwa neno la nani?
La Mungu.
Kwa kupenda kwake Mungu atuzaa kwa neno la
Neno la kweli.
Mpe Malaki 1:2-10.
Malaki 2:10 nasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ndio Mpe. Brother, twende taratibu.
Basi.
Tumekubaliana kwamba Yesu kazaliwa kwa neno. Wewe na mimi tukazaliwa kwa nini? Kwa neno.
Kwa neno.
Andiko linasema je, sisi sote hatuna nini?
Hatuna baba mmoja.
Mpe.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Sawa. Mpe. Wametaja jina la nani?
Mungu.
Mpe malize.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Endelea.
Inasema basi, mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana?
Mpe. Brother, sisi sote hatuna Mungu.
Biblia imesema hatuna Mungu mmoja.
Hatuna Mungu.
Moja.
Mungu aliyetuumba si.
Endelea. Wewe umesema si.
Endelea wapi? Si.
Sasa unajua.
Mparudi hapo. Wewe nakwambia hapo ububu ndugu yangu utaisha.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ndio. Ndio.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Ndio. Safi.
Basi mbona kila mmoja
Mpe maiki mwalimu huko chini atajifanya nini? Brother, sisi sote hatuna baba mmoja, sawa? Mungu aliyetuumba si?
Si moja.
Kumbe Mungu aliyemuumba Yesu, aliyemzaa Yesu kwa neno, akaniumba mimi na wewe na Yesu, katuzaa kwa neno na katuumba, si?
Sasa nataka asome hiyo. Si amefika hapo mahali amefika, aongeze hizo nini mbili za chini.
Aongeze ingine ya chini.
Hizo sura mbili za chini.
Muhammad ameona imekuwa tamu, na ukimaliza nitakuongeza ingine. Unafikiria ni mbili?
sema, acha nirudie mzuri silale. Je, sisi sote hatuna baba moja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemwoa binti ya Mungu mgeni.
Haya tena kuna Mungu ameolewa. Brother, so
Mwalimu si nini amemuoa pindi ya Bwana. Sasa wewe mwalimu.
sameoa binti.
Sasa wacha kuongeza mwalimu.
Ngoja brother, huko tusiende, ni kubaya. Huko ni kubaya.
Sasa mwalimu, sawa, nakuuliza.
Wacha tubachie hapo kwanza.
Wacha nikuulize alafu uendelee.
Nataka nisomee Yohana 8:56 alafu nikuulize ndio uendelee.
Haya, sawa. Kabla Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko.
Ibrahimu, mimi niko. Sisi tunawasomaka mashallah vizuri.
Si hapo tunaenda? Yaani leo mbona leo maswali leo matamu? Ibrahimu hajakuwepo, nami nipo.
Oje.
Na Muhammad na wewe na mimi na waliokopa wote tulikuwa wapi?
Naam. Tulikuwa wote tulikuwa kwa Mungu.
Labda tuambie hakukuwa huyu.
Acha katae tu.
Huyu akataa sema hakukuwa.
Ibrahim baba yangu, Ibrahim baba yenu alishangaa kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaniona akafurahi.
Ndio.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko.
Mpe.
Sawa mwalimu, sasa nataka uniambie kabla Yesu hajakuwepo, kabla unajua wao wamemwona akizaliwa kama mimi umeniona.
Aha. Sawa. Sawa.
So wamemwona akizaliwa na anawaambia mambo ya zamani.
Ndio.
Sasa anawaambia kabla baba yenu Ibrahimu hajakuwepo, mimi nilikuwa.
Ndio.
Na Ibrahimu alifurahia vile aliona hiyo siku yake, si ndio?
Aliona Yesu.
So nataka uniambie hiyo wakati Yesu alikuwa kama nani?
Alikuwa kama nani? Kwanza ungeuliza, je, kati ya Yesu na Ibrahimu nani katangulia mwingine, alafu alimuona kama nani?
Sasa mimi nimekuuliza, mimi sijakuuliza kwa sababu kulingana na wewe na kulingana na maandiko unasoma, mimi sipingani na wewe na wala sipingani na Muislamu. Kwa Biblia yenye nasoma inaniambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Wewe Korani unasoma inakwambia Yesu si mwana wa Mungu.
Swali ilikuwa ni
Kwanza mimi nakwambia ndio sasa unijibu.
haya.
Sasa hizi nini? Hata nikikuuliza hiyo swali Yesu ni mwana wa Mungu, hizo maandiko zote tunatoa kwa Biblia. Ila andiko unaweza toka kwa Korani kuniambia Mungu ana mwana. Hiyo.
Mwalimu, funika Qur'ani weka huku.
Sasa
Funika. Funika Qur'ani weka huku zote.
hiyo nataka
Mwachie hapo Biblia.
sasa uniambie Yesu alikuwa hapo kama nani?
Yesu alikuwa kama nani? Yesu alikuwa kama nani? Sawa? Ndio swali lako. Mpe 4:43 Luka alikuwa kama nani?
4:43 kitabu cha Luka.
Kama alikuwa kama nani?
Ngoja tumuulize. 4:43 nasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Ndio. Sawa. Mpe kwanza. Yesu anasema imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Na tunazungumza Ibrahimu alipomwona Yesu, Yesu alikuwa kama nani? Sawa?
Kabla mwalimu,
Wewe umeona swali?
wacha asome hiyo andiko. Mimi unajua mwalimu siwezi badilisha, unaona?
Wewe mimi siwezi badilisha.
Wacha asome hiyo 8:56. Kabla yani
Ibrahimu hajakuwepo, mimi nipo.
Yesu alikuweko.
Yesu alikuwepo.
Hiyo wakati alikuweko, alikuwa kama nani?
Sawa. Alikuwa kama nani? Mpe. Maliza.
Inasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika mji mingine pia.
Sawa. Ndio. Ndio.
Samahani kidogo. Pia kwa maana hii, sababu hii nalitumwa.
Kwa maana hii mimi mpe. Ibrahimu akionana na Yesu alijua, aliambia Yesu akikutana na Ibrahimu aliwaambia kwamba yeye amefanyeje?
Alitumwa.
Na nani?
Sasa wewe ndio unafaa kuniambia.
Alitumwa na nani?
Mwalimu, mimi nimekuuliza vizuri na si upishi ama nini.
Brother.
Kabla Abrahamu kuzaliwa, Yesu alikuwa. Ama wale Wayahudi waliokuwa na Yesu walimwambia wewe hata hujafika miaka 50.
Ndio.
Unasema mambo ya Ibrahimu. Na Ibrahimu alikufa kitambo.
Aha.
Unaona? So kumaanisha wao walikuwa wanatarajia juu Yesu ni mdogo hawezi jua mambo ya Ibrahimu. Na sasa anasema Ibrahimu alifurahia siku yao.
Sasa hivi
Hiyo wakati so huwezi sema ati Ibrahimu alimtu kwa sababu Ibrahimu hakuwa.
sasa nataka nikuulize hivi.
Yeah.
Ibrahim na Yesu walionana wapi?
Sasa mimi ndo nilikuuliza hii andiko.
Wewe umeniuliza alikuwa kama nani?
Sasa ndio
Sasa mimi nimekuambia alikuwa nabii.
alikuwa nabii.
Ametumwa na Mungu, hahubiri habari njema katika miji na vijijini pia.
So alikuwa sasa
Sasa mimi narudi kwako kwa sababu hukunielewa hapa. Mimi nataka nikuelewe. Walikuwa na Ibrahimu wapi?
Sasa kwanza mwalimu ndio nikwambie hiyo, umesema alitumwa kama mtume, si ndio? So Yesu alitumwa kabla ya Ibrahimu, si ndio?
Ati Andiko umeniuliza alikuwa kama nani?
So umesema
Usigeuze swali.
Iko sawa?
Na vyombo vinakurekodi.
Si sawa. Hebu mwalimu nikusomee hiyo andiko usikie.
Haya, kwani hivi ukisoma ndio kuna kitu itabadilika?
Hakuna kitu itabadilika. 56 856. 50. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ndio. Aliona. Sawa. Ndio. Sawa.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu?
Nini? Ndio. Sawa.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuweko, mimi niko.
Ndio. Ndio.
Basi wakokota mawe wa. Sasa ndio nakwambia hapa, kulingana na Yesu anasema, kulingana na hiyo maandiko, Yesu Ibrahimu aliona siku ya Yesu, si ndio?
Haya. Ibrahim aliona siku ya Yesu. Sawa, endelea.
Ndio. So kumaanisha hata Ibrahimu akikufa hapa duniani, vile Wayahudi walishuhudia, Yesu alikuwa. So ukiniambia Yesu alikuwa ametumwa, so Yesu alikuwa amekuja before Ibrahimu akufa.
Sawa. Kwanza tukubaliane kwamba Yesu alipoonana na Ibrahimu alijua kwamba katumwa na Mungu. Kwanza tukubaliane hili, alafu nirudi kwa pili.
Wewe unajua, hapo sema.
Kwanza tukubaliane kwamba Yesu anasema yeye alitumwa ahubiri habari njema. Kwa maana hii mimi ni nabii, sawa?
Ni kweli.
Sasa akiwa na Ibrahimu, Ibrahimu alimjua kama nani? Ndio swali lako bado likapo.
Si akiwa na Ibrahimu
Ehe. Sasa alikuwa hivi mpe.
kabla ya
Si umesoma Yohana? Mwalimu amesoma kitabu gani Yohana?
Yohana 8:56
Yohana ngapi? Yohana 56. Kati ya 50 na 40 gani iko mbele nyingine?
40
Piga 40 sasa.
inasema, lakini sasa unatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimeambia iliyo kweli
Ndio. Ndio.
niliyoyasikia kwa Mungu.
Ndio. Endelea. Ibrahimu ndio.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Mpe. Kumbe Yesu alipokutana na Ibrahimu alikuwa kwanza kama mwanadamu, na vile vile alikuwa anahubiri habari ya nani?
Mwalimu, kitu ya kwanza usikize, hawakukutana na Ibrahimu.
Hawakukutana.
Sasa wewe ukisema walipokutana na Ibrahimu, Yesu anawaambia Ibrahimu baba yenu, na wao walikuwa wanajua Ibrahimu alishakufa kitambo.
Ngoja.
Unaona?
Sasa wewe ukifa unakutana na mtu mwenye ako hayama amekufa.
Sasa ndio nakuuliza, hiyo wakati Yesu alikuwa kama nani? Sasa ndio hujanijibu.
Yesu alikuwa kama nani?
Hivyo sasa.
Alikuwa kama mwanadamu.
Alikuweko sasa.
Alikuwa mwanadamu.
Hiyo wakati alikuweko.
Alikuwa mwanadamu ye.
Alikuwa mwanadamu.
Alikuwa mwanadamu. Ndio maana akasema Ibrahimu hakufanya hivyo.
Kati ya Yesu na
Maana yake Ibrahimu hakufanya hivyo. Nimekutana na Anwari na kuna kitu mnataka kunifanyia. Wakati nilikuwa na Anwari hakufanya hivyo. Nilikutana naye nikiwa kama nani?
Mwalimu, ili nisikuwe mbishi ama isionekana kama anapinga.
Au sio mbishi? Sema basi, sema bismi.
Kitu ya kwanza, hiyo andiko inasema, ngoja kidogo.
Sema bismi.
Hii andiko inasema wazi, Yesu ni mchanga, hakuwa amefika hata miaka 50.
Aha. Aha. Kweli?
Kumaanisha Ibrahimu akikufa, Yesu atasaliwa. Si kweli?
Aha.
Uko sawa? Sasa Yesu anawaambia, kwanza Wayahudi wanamwambia, wewe hujafika hata miaka 50, unasema Ibrahimu aliona siku yako.
Sawa.
Si ni kweli?
Aha.
Sasa wao wanashangaa, unatuambia Ibrahimu aliona siku yangu na umezaliwa juzi.
Ndio. Aha.
So we ni kama unatudanganya. Yesu anawaambia, amini amini nawaambia, kabla Ibrahimu kuweko, kabla Ibrahimu hajazaliwa, kwa lugha nyingine, mimi nilikuwa.
Ndio. Aha.
Sasa ndio nakwambia, before Ibrahimu asaliwe, si Yesu alikuwa kama nani?
Ndio. Alikuwa kama mwanadamu.
So Yesu ni mzee kuliko Ibrahimu
Ati mzee kuliko Ibrahimu.
kulingana na wewe.
Brother, sawa. Sawa, wacha tukubaliane na wewe. Hii kesi tuifanye kwa short. Unajua Isaka kazaa nani?
Namjua. Sasa hiyo generation hizi.
Isaka kazaa Yakobo.
Uko sawa, endelea.
Yakobo ndiye ametoka Yesu, sawa? Isaka ni mtoto wa nani?
Isaka ni mtoto wa Abrahamu.
Ni mtoto wa Abrahamu. Sasa kati ya Isaka na Ibrahim nani mkubwa?
Sasa hiyo wacha nikupe kwa maandiko.
Ngoja.
Please.
Kati ya Isaka na Ibrahimu nani mkubwa?
Mwalimu, our understanding, hatuwezi kufananisha understanding yetu na mwana.
Aya, hebu mpe huyu kidogo tu jamaa huyu atatusaidia.
Sawa.
Huyu mpe huyu mic. Boss, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Vibaya sio vibaya. Jina lako?
Moses.
Moses.
Ndio.
Muislamu Kristo?
Kristo.
Mkristo. Brother, hebu nikuulize tu siku ubaya.
Ndio.
Kuna siku mtoto atakuwa mkubwa kuliko babake?
Ndio. Bwana.
Hapana. Kuna siku mjukuu, wacha mjukuu, kitukuu, kilemba na kilembekeza kinaweza kuwa sana na babu yake.
Ndio. Ndio. Bwana.
Sasa kati ya Ibrahimu na kulingana na ujamaa, kati ya Ibrahimu na Yesu aliyekuwa mkubwa mwingine ni nani hapo?
Ibrahim.
Ni Ibrahimu. Haya, so unaona watu walio na akili. Aha, brother, swali lako la leo
Okay, mimi nina swali moja tu.
auliza.
Sikumbuke vizuri hiyo verse. Kuna verse ilikuwa inasema na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu.
Mpe 3:16 Yohana. Anwar, sikiliza andiko alafu uje umalizane nalo.
3:16 nasema Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu hata ili bali mpe swali.
So swali yangu ni huwa kila siku nikikuja kikao hiki napata huwa kuna kuanga na Yesu ni mwana wa Mungu na pia Yesu ni Mungu. So kidogo nimalize.
Maliza tu, sina haraka.
So kuna hiyo verse vile ukisoma ukielewa, kwa maana alipenda sana ulimwengu hii akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu asimwaminie asipotee
Kila mtu amwaminie asipotee uzima milele.
bali awe na uzima wa milele.
Swali
So mimi according to my knowledge, mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
ndio unaona kidogo tu hapo.
Alafu kidogo nimalize.
Haya,
Sasa huwa nasikia Yesu ni Mungu, huwa inatokea wapi?
inatokea wapi sasa? Unaona hapa ndio kuna mchanganyiko. Yaani walisikiliza, huyu ametuambia Yesu ni Mungu, alafu brother anatoa andiko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna kitu kinampa tabu, ndio tunasimama hapa brother, tunasema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kwako Anwar.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu ameuliza swali nzuri sana, na lau Wakristo wangemsikiza basi wangekuwa wamefahamu mengi wasiokuwa wanayajua. Hebu rudia swali yako rafiki yangu.
Hiyo vile verse, hiyo verse imesema akamtoa mwanawe wa pekee.
Naam, naam,
Alafu nikikujanga hapa kunasikiaga Yesu ni Mungu.
naam.
Na kitabu hapa inasema mwanawe wa pekee. So unajua mwana ni mwana.
Mwana ni mwana.
Lakini sijasikia Mungu akamtoa Mungu mwenzake.
Okay,
Ndio.
haya. Sasa sisi ni kama wewe, hatusemi Yesu ni Mungu. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Wenye wanafaa kujibu ni wale wanasema Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Haya, mpe huyo rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Wewe ndio unasema Yesu ni Mungu?
Mimi sijasema, ila maandiko imesema.
Wewe unakubali maandiko ya kusema Yesu ni Mungu?
So sinasoma Biblia na unasoma Korani.
Sijaulizwa unasoma nini, tunaongea na wewe, hatuongei na Biblia. Usijifanye uelewe tunachokuuliza. Wewe unaamini Yesu ni Mungu ama uamini?
Maandiko inasema.
Wachana maandiko wewe.
Unaweza wachana na Biblia yangu.
Sijasema uache Biblia, nasema wewe tuelezee imani yako. Hata mimi, ngoja kidogo, mimi Qur'ani nasema Mungu ni mmoja.
Mimi ni Mkristo.
Ndio maana na mimi nasema Mungu ni ngapi?
Moja.
Kwa sababu ni kitabu gani imesema?
Korani imesema
Qur'ani. Weka kando, mimi nasema Mungu ni mmoja, wewe unasema Yesu ni Mungu.
amri ya Mungu inatuambia sisi wa Kristo Mungu ni mmoja
Wewe ngoja, wewe unaamini Yesu ni Mungu?
kulingana na maandiko.
Mpe huyo. Sasa muulize swali yako, muulize huyo. Mpe huyo akuulizwe, mpe aulizwe. Sikiza swali ya huyo sasa, sio mimi. Usiniangalia mimi, huyo ni Mkristo na anasoma hiyo hiyo Biblia. Na wewe ni Mkristo unasoma hiyo hiyo Biblia. Sasa sikiliza swali kutoka kwa Mkristo. Sasa muulize bila huruma.
So kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda
Wewe usijifanye unasoma Biblia, weka kando Biblia, weka kando. Unajifanya busy. Sikiza swali. Wewe unajifanya busy hapa. Haya, muulize.
sana ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mmoja amwaminie bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Kabisa. Asipotee. Kweli kabisa.
Sasa hii Biblia inasema mwanao wa pekee, kumaanisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Mungu, Yesu anakuwaje Mungu? Na sasa for example ni kama wewe sijui unaitwa Anwar unasikia something.
Naam.
Alafu kuna mtoto anaitwa Omar.
Naam.
Sasa sijui Omar atakuwaje baba ya Anwar.
Baba ya Anwar. Haya, mpe. Anakuuliza hivi.
Yako sawa.
Wewe sikiza, anakuuliza hivi.
Sawa.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee.
Sawa.
Akauliza huyu ikiwa ni mwana wa Mungu na alitolewa na Mungu. Mungu hakusema akamtoa Mungu mwenzake. Hapana, alimtoa mwanawe. Anakuwaje Mungu?
Ako sawa. Hiyo andiko ametoa iko sawa.
Tujibu.
Na mimi wacha nimpe.
Hatuulizi andiko, tunakuuliza wewe.
Sawa. Nataka
Ikiwa hii andiko iko sawa, atakuwa ni Mungu kivipi wakati?
Sawa. Amsomee Tito 1:13. Si amenisomea hiyo andiko.
Haya, mpe. Sasa pinga hii ingine sasa.
Sikupinga na mjibu, ndio aende asome ajibu.
Unapinga, mpe pinga.
Sipingi.
Pinga.
Si ni andiko.
Soma na upinge.
Yeye amesoma andiko na mimi nimpe sawa.
Yeye amesoma andiko, anakuuliza hivi, nisikize.
Sawa.
Ikiwa kuna Mungu akamtoa mwanawe ambaye ni Yesu, Yesu atakuwaje Mungu wakati Mungu ni ngapi?
Moja, mbili.
Si ngapi? Si mbili.
Sawa.
Umenielewa vizuri eh?
Kabisa.
Sasa hakumtoa Mungu mwenzake. Angemtoa Mungu mwenzake, Mungu angekuwa ngapi?
Wawili.
Lakini akamtoa mwanawe, sawa?
Uko sawa?
Haya, huyu mwanawe atakuwaje Mungu?
Mwalimu, umenipea ruhusa nimjibu.
Ajibu.
Amenitoa andiko na mimi nampea andiko.
Toa.
Tujijibishane. Kama nataka mafundisho zaidi tutafundishana.
Toa upinge.
So, Tito 1:13.
Pinga, toa, toa. Soma hiyo.
Ni 2 si 13 kosa. Nasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Patie yeye.
Vile ametoa andiko na nimempea andiko. Lakini tukianza kufundishana hiyo ni muda.
Hizi maandiko mawili nisikize. Kuna moja inasema Yesu ni mwana wa Mungu na kuna moja inasema Yesu ndo Mungu mwenyewe. Hizi maandiko mawili, moja ni ya huyu na moja ni wewe umetoa. Wewe umetoa Yesu ni Mungu na yeye ametoa Yesu ni mwana wa Mungu. Kati ya maandiko hizi miwili ya kusema moja Yesu ni Mungu tena mkuu, na ingenasema ingine Yesu si Mungu mkuu, ni mwana wa Mungu huyo mkuu. Ni gani kweli hizo maandiko mawili?
Siko kweli. Waebrania 2:5.
Nauliza gani ya kweli?
Siko kweli.
Anasema hivi, sijakuuliza ziko wapi, nimekuuliza hizi maandiko mawili, gani ya kweli, gani ya uongo?
Sawa, sote ziko sawa.
Kwa hivyo kuna Yesu wawili.
Hakuna uongo. Mwalimu unajua
Nasema hivi, tukubaliane, Yesu ni wawili. Kuna wewe, subiri, Yesu ni wangapi?
Biblia. Yesu ni mmoja.
Hapana. Wewe tumetoa maandiko, nasema hivi, umetoa andiko moja, Yesu mmoja ni mwana wa Mungu, na ukatoa andiko nyingine, Yesu mwingine tena ni Mungu.
Usiseme hapana kwa maandiko.
Yesu kwa hivyo ni wangapi?
Mwalimu uko mwalimu usini wacha asome andiko tuone kama wanaunganishwa.
Wewe mpe, patie, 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 mpe mwenye anauliza. Rafiki yangu umemwelewa huyu?
Unajua sasa kuna contradiction hapo sasa.
Ati kuna nini?
Contradiction.
Ehe.
Sasa kuna Mungu mkuu kwa katika kitabu yenye anasema, na kuna hii Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Tayari ni contradiction.
Ndio sasa. Sasa hapo ndio kuna shida sasa.
Hapo sasa kuna uongo sasa. Wewe rafiki yangu wewe si Mkristo wewe?
Unajua ni kama kwa katiba ya Kenya.
Eh. Ehe.
Article 2 inasema ukiiba inafaa usamewe.
Na.
Alafu ukienda article 39 inasema ukiiba uawe.
Eh. Eh. Ufungwe.
Na ni katiba inasema.
Ni katiba, lakini hiyo ni ya binadamu.
Ndio. Nasitumia as an example.
Sasa nami najicontradict.
So unajua kuna contradiction hapo.
Haya, mpatie. Sasa sio mimi.
Uko sawa?
Wewe sio mimi.
Uko sawa, endelea.
Usianze kusema ni mimi niko sawa.
Haujasema kabisa.
Yule ni Mkristo. Tena ameamini Biblia kukuliko.
Siku niliko.
Na amekuwa Mkristo miaka mingi kukuliko. Amekwambia hiyo imani tayari ni contradiction.
Mwalimu
Subiri wewe, si usijifanye. Nasema hivi rafiki yangu, kama hutaki kuelewa ni wewe.
sawa.
Ukijifanya mjinga, sisi sio wajinga. Tayari tumetoa Yesu wawili. Moja ni mwana wa Mungu na moja ni Mungu. Hapo huwezi kudanganya mtoto. Subiri kidogo, sisi ni watoto.
Siwezi kudanganya.
Hebu niangalie, mimi mtoto mdogo?
Si mtoto.
Mimi si ni mtu mzima?
Ni mtu
Si umetoa andiko ya kwanza yule Yesu ni mwana wa Mungu?
Huyu ametoa andiko.
Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Na wewe ukatoa andiko Yesu ni nani?
Na akauliza swali.
Ngoja, sio akauliza swali. Na wewe ukatoa andiko Yesu ni nani?
Mwalimu, tuenda pale.
Wewe nasema hivi, wewe ulitoa andiko Yesu ni nani?
Sikiza mwalimu. Yeye ameniuliza Yesu ni mimi naitwa Joshua.
Wewe angalia, wewe unaitwa nani? Sitaki ubishi. Nasema hivi, kama ni ujinga jitie kule nyumbani.
Si
Hapa ni watu wazima, usinifanye unanizunguka. Wewe umetoa andiko Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Sawa.
Na yule ametoa andiko Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli?
Sawa.
Hapa Yesu ni wangapi? Yesu wangapi hapo?
Tusiseme na mdomo, tuseme na maandiko.
Anasema hivi, hapo ngoja kidogo, hapo ni Yesu ngapi?
Tuseme na maandiko. Wewe unasema na mdomo. Wacha tusome maandiko.
Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Uniambie ni wawili.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua.
Baba yako anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Nyanjika.
Baba, wewe ni mwana wa Nyanjika, sawa?
Ni kweli?
Kwa hivyo kuna wewe na kuna Nyanjika, si ni kweli?
Hapo uko sawa.
Mko wangapi?
Lakini pia anaweza itwa Nyanjika.
Nasema hivi, wewe si Nyanjika, nasema hivi, unaweza itwa, lakini inaitwa impersonification.
Naweza itwa
Umeimpersonate mtu ambaye sio wewe. Nisikize, mtu ambaye sio wewe.
Sawa.
Baba yako akiiba utashikwa wewe?
Siwezi shikwa mimi.
Kwa hivyo mko wangapi?
Tuko wawili.
Wawili.
Sawa.
Kuna Yesu mwana wa Mungu na kuna baba yake ambaye bado ni Yesu ambaye ni Mungu. Nasema hivi, nisikize. Kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na kuna Yesu mwingine ambaye ni Mungu sasa amemzaa huyu Yesu. Hebu nisikize. Kuna Yesu Mungu na kuna Yesu mwana wa Mungu. Maana yake kuna Yesu wawili. Mmoja kazaliwa kawa mwana, mwingine kazaa.
Mwalimu, mbona usipende dakika mbili nijieleze?
Ajieleze.
Sawa, mwalimu huyu ametoa andiko, amesema yeye anasoma andiko John 3:16. Mungu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Na akasema anasikianga tukisema Yesu ni Mungu, si ndio?
Na ukatoa.
Nikamjibu andiko kwa andiko, si ni kweli?
Zinapingana kwa hivyo.
Umeniuliza.
Wewe unajibu andiko ya ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuna Yesu wawili. Sawa.
Unajibu maneno yetu au unajibu maandiko ya Biblia?
Najibu maandiko ya Biblia.
Kwa hivyo ya kwanza, subiri, usiende mbio.
Na hizo vitu zote.
Kwa hivyo ya kwanza ni ya uongo, unatafuta ya kuijibu.
Ya kwanza ni ya kweli na ya pili ni ya kweli. Sasa tumeunganisha wote.
Sasa unajibu kwa nini? Nasema hivi, mbona unaijibu kama ni ya kweli? Si ubaki na hiyo. Nasema hivi, kama ya kwanza ni ya kweli, ungebaki na hiyo. Kama ni ya uongo ndo unaitafuta ya kujibu nayo. Kwa sababu nasema hivi, ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu, si ubakie tu Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini tena unaanza kupinga hii ukisema Yesu ni Mungu?
Mwalimu, sawa, umemaliza. Sasa nataka kukuambia, Mkristo anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Muislamu hufai kupinga. Unaweza pinga kwa sababu Korani inakuambia. Uko sawa?
Wewe Muislamu usimweke hapa.
Sawa.
None of our business.
Sasa sawa.
Mpe huyo, mpe huyo. Mpe huyo. Mpatie huyo mwenye amekuuliza. Rafiki yangu, nafikiri wewe ni Mkristo mzuri.
Yeah.
Umemuuliza tu swali very simple, si ni kweli? Ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu, amekuwaje tena Mungu, si ni hivyo?
Yeah.
Badala ya kuja kueleza namna alivyokuwa Mungu, hakueleza, akasema tu ni Mungu. Maana yake hapo Yesu ni wangapi? Wangapi?
Really?
Either ni wawili or ni clear contradiction. Both cannot be true, si ni kweli? You cannot be the son of yourself. Inawezekana? Can you be the son of yourself?
No.
If Jesus is God, then hakuna Jesus mwingine ambaye ni son of God. Itabaki tu ni huyo Jesus God. Umenipata vizuri?
Yeah.
Akipatikana Jesus son of God, maana yake kuna yule mwingine ni uongo. Huyu ndo sawa, yuko kweli. Kwa hivyo ni imani mbili tofauti, they contradict each other. Ndio maana sisi Waislamu hakuna siku itawekwa mkutano wakuje wachungaji watushinde kihoja, hakuna. Kwa sababu clearly wako katika wrong side, wanapatikana katika blunder. Huwezi ukasema Yesu ni Mungu at the same time useme ni mwana wa Mungu. He cannot be both. He is either God or son of God. He cannot be both. You cannot be a man at the same time woman. Inawezekana? Can you be both? You cannot. You are either a man or a woman. You cannot be both. But hawa sasa wanataka kutulazimisha Jesus akuwe both, akuwe God at the same time son of God. While logic does not allow a person to be the son of himself. You cannot be the son of himself. If Jesus is God, then he is the son of which God again? Umenielewa vizuri eh? So hii ni uongo. Mimi ningekuomba tu. Hapa tayari ushaona kuna uongo na udanganyifu. Unaonaje utoke huko ukuje katika Uislamu mahali kuna ukweli?
God's time is always the
Uko tayari kuwa Muislamu? Wangapi wanamkaribisha katika Islam? Wangapi? Waislamu takbir! Wote wanakukaribisha. Uislamu sisi tunasema Mungu ni mmoja peke yake. Our word is very clear. God is only one. He is absolutely one. Na ni mmoja peke yake. Then Jesus ni son of Mary na ni messenger of God na ni prophet of God. Muhammad is not God. He is same as Jesus. Ni prophet of God na messenger of God. Bas, very clear words. Haina contradiction. Waislamu wanamwamini Yesu 100% kama a mighty prophet, a messenger sent by God. Hiyo ndo imani ya Waislamu na wanabaki kwa Yesu, wanamwamini kama mtume aliyetumwa na Mungu. Basi hii ingine ya kuja kukoroga koroga hii ndo tunasema ni uongo, ndio maana tukaweka vyombo. Sasa unaonaje wewe Muislamu ndugu yangu? Uko tayari? Umeamua?
I think nimekujibu.
Umesemaje?
Nimesema God's time is always the best.
Ati nini? Sija kusikia.
Nasema muda wa Mungu ukifika,
Muda wako wa kusilimu ufike. Yaani unaomba Mungu afikishe hiyo siku ya kusilimu, ya kuwa Muislamu ifike.
Najua ni vizuri bado pia ni learn.
Ama ishafika? Unafanya research.
Ndio.
Haya sawa. Una swali nyingine? Hiyo swali imeshinda huyu jamaa.
Hapana, sina.
Haya, mpe huyu mwingine, mgeni amekuja. Huyo wa kofia red amepigwa maandiko na Mkristo mwenzake. Akaa hapo tu usiondoke. Kuna kitu nataka tufundishane. Rafiki yangu, habari yako?
Sana.
Unaitwa nani?
Ramadan Mohamed Omar.
Ati nani?
Ramadan Mohamed Omar.
Ramadan Muhammad Omar. Muislamu au Mkristo?
Ni ya wapi?
Eh?
Hiyo jina ni ya wapi?
Are you a Christian or a Muslim?
The name belongs to Muslim or Christian?
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Ramadan Mohamed Omar.
Which religion are you?
The name belongs to which religion?
The name belongs to Islam, but the chairs belongs to Christians.
Tulia. My question, sikiza kwanza.
Nasema hivi, the name, able listen to me. The name belongs to Islam, eh?
I'm listening.
Ramadan Muhammad, sijui something like that.
Exactly.
But those chairs belongs to the Christians to ask questions.
Okay.
So are you asking a question as a Muslim or as a Christian?
I just want to answer someone.
You want to answer someone as a Muslim or as a Christian?
Yeah. But
So you are a Christian and a Muslim at the same time.
I'm a Muslim.
Okay, you are answering the Christians' questions.
Yeah.
Then this is your position, not there.
I wish you would have told me to come there.
Okay, I never knew. Nimeona tu umekaa unataka kuuliza swali. So come here, kaa huku utaletewa kiti. Peana microphone kule. Haya, next mwenye swali. Next mwenye swali.
Ni mimi.
Haya, mpatieni kiti huyu. Anasema Wakristo niachieni mimi ndo nitapambana nao. Mpatieni kiti. Kusisia. Haya. Ni huyo sio wewe.
Tena unaniruka.
Wewe ushaongea?
Sijaongea Anwar.
Oh. Haya, ungependa kusilimu?
Mimi bado.
Eh. Utasilimu lini? Lini ungependa kusilimu?
Tutajua tu wakati ikifika.
Tuambie tu lini, kesho?
Eh? Haina muda.
Haina muda.
Yeah.
Kwa hivyo kwa plani yako unaweza silimu anytime.
Nikijua ukweli.
Anytime.
Eh.
Ni ukweli gani ungependa kujua tukujulishe saa hii usilimu?
Haya, nisomee tu hizi haya mbili. Si ati ni silimu sahi.
Eh?
Bado najifunza Anwar, mimi nakujua.
Nasema hivi, ukijua ukweli unafanyaje?
Eh. Nitasilimu.
Ni ukweli gani ungependa kujua saa hii tukujulishe usilimu?
Nafanya research pole pole.
Sijauliza unafanya nini.
Eh.
Si umesema ukijua ukweli utafanyaje?
Nitasilimu.
Ni ukweli gani ungependa kujua saa hii tukujulishe saa hii, kwa kuwa umejua ukweli usilimu saa hii?
Ehe. Ehe. Aya, nitakuambia tu.
Hai. Sasa tu sawa, hiyo nikikujibu unafanyaje?
Nisomee hii saa Anwar. Tuna mimi sijaweka ahadi.
Hapo nitoe.
Hutaki kuweka ahadi ya kusilimu?
Ahadi mtoe hapo.
Haya, sawa. Haya, uliza swali.
Najua ujanja yako yote. So, naomba tu nisomee Qur'ani
Ati najua ujanja wako wote. Haya, swali yako Qurani ngapi?
na 6 7
6 7. Msomee.
na ingine sawa.
Msomee.
6:7 Qurani inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Na lau tungeliteremshia kitabu cha karatasi wakakigusa kwa mikono yao, wangalisema waliokufuru,
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Wangalisema waliokufuru
haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
aya si chochote. Aya.
Ingine 2:102.
Aya, mpe akusomee.
Nasema na wakafuata yale waliozua mashaitani kuizulia ufalme wa Suleimani.
Naam. Naam. Ehe.
Wala Suleiman hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika Babeli.
Naam. Na Maruta. Sawa kabisa. Naam. Swali yako.
Swali yangu ni hii uchawi yenye malaika waliteremsha ni uchawi aina ilikuwa inaenda kwa mtume mgani?
Naam. Oh, uchawi walioteremsha hao malaika.
Yeah. Wawili.
Okay.
Yeah.
Aya, mpe. Umesoma 100 na ngapi?
102 101 nasema na
Anzia 101. Soma Farsi, soma Farsi aelewe ndio kuna sharaha. Sema tu.
basi usijali kupata
Hii Kiswahili nyepesi, ile Kiswahili ngumu. Hii ni Kiswahili ya Unguja na hii ingine ni ya Kimvita.
hii Kimvita.
Soma hiyo.
Nasema na alipowajia Mayahudi, na walipowajia Mayahudi
Ehe. Na walipowajia Mayahudi
na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu
na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
mwenye kusadikisha yaliyo pamoja nao, naye ni Nabii Muhammad, kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Taurati, lilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho nyuma ya migongo yao, kama kwamba hawajui.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Naam. Endelea. Ehe. Naam.
Wakafuata
Wakafuata hao Mayahudi
yale waliofuata mashaitani,
yale waliofuata mashetani,
wakadai kuwa yaliyokuwa katika ufalme
wakadai ya kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
wa Nabii Suleiman.
So huo uchawi wanadai ni ya Suleiman. Endelea.
Na Suleiman hakukufuru,
Na Suleiman hakukufuru, wao ndio wamekufuru. Endelea.
bali mashaitani ndio waliokufuru,
Hao mashetani wa Kiyahudi ndio walikufuru. Endelea.
wakifundisha watu uchawi
Wakifundisha hao mashetani uchawi, yani Mayahudi waliokuwa wakijua wenyewe.
uliokuwa waliokuwa wakijua wenyewe tangu zamani.
Ehe. Ehe. Naam.
Na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli.
Ehe. Naam. Aya, mpe. Kwanza inazungumziwa uchawi, sawa? Wametajwa watu wanaitwaje?
Unajua kuna maneno ambayo ameweka Anwar.
Wewe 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 wewe,
Ningeomba Anwar, tunafundishana. Mbona unaanza kubishana?
nasema hivi, usigeuke geuke.
Mimi sigeuki.
Nasema hivi, kuna watu wamehusishwa na uchawi, wanaitwaje?
Si ni malaika?
Mpe arudie 101.
Nataka irudiwe hiyo andiko.
Mpe arudie 101.
Na walipowajia
Mpe, ni watu gani hao?
Mayahudi tena.
Ha?
Mayahudi tena.
Ushaelewa?
Hebu rudia hii andiko vizuri.
Ushaelewa? Rudia tena.
Rudia andiko yote vizuri. Mahali umesoma, acha kuruka.
Sawa, rudia.
Wewe ndio umeruka saa hii.
Mayahudi na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Mpe. Kina nani walikujiwa?
Mayahudi na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi sijui ni nani, nisikize kidogo. Wakapinga huyo mtume. Umenipata vizuri? Hao Mayahudi wakafuata tabia za mashetani ya uchawi wenyewe kwa wenyewe, na uchawi huo wakawa wamejifundisha kwa mashetani wakidai ni ya Suleimani. Sio ya Suleimani, ni yao wenyewe. Ndio maana hata Biblia inakubali uchawi. Uchawi nyumba yake ni kwa Wayahudi. 23 24 Nyakati wa Pili. Na kugeuzia kibao ukiona.
Anwar, tunakimbia wapi?
Mpe asome wewe kwanza.
Anwar, tunakimbia.
Mpe asome. Nakimbia nini?
Amesimama.
Na kugeuzia kibao sasa hivi.
Nyakati wa Pili 23:24
Nyakati wa Pili 23:24 nasema.
inasemaje?
Nyakati wa Pili 23:21.
24.
Acha niangalia kwanza.
Wa pili mwalimu.
23 imefika 21.
Wafalme basi, soma Wafalme. Wafalme wa Pili bora zaidi kama sio Nyakati.
Wafalme
Msomee Wafalme wa Pili.
23:24 nasema tena wenye pepo wa utambuzi
Inasemaje? Tena wenye pepo wa utambuzi mpe.
na wachawi.
Wametajwa kina nani?
Anwar, swali yangu haikuwa Biblia.
Wewe wametajwa kina nani? Wacha ubishi.
Swali yangu haikuwa Biblia.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wametajwa nani hapo kwanza?
Uchawi.
Mpe endelee sasa, usikize kibao.
Sio kuwa mpishi bwana.
Ulikuwa unaruka nini? Ehe.
Maandiko yanakupisha.
Na wachawi, endelea.
Tena wenye pepo wa utambuzi na wachawi
Ehe. Wenye pepo ya utambuzi, wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote yalionekana
na wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote yalionekana katika nchi ya Yuda,
katika nchi ya Yuda.
katika Yerusalemu.
Mpe. Nielezee umesikia nini?
Anwar, mimi kwa Biblia siko
Usikuwe, lakini nini umesikia hapo?
hapo. Lakini swali yangu ilikuwa hivi.
Nasema hivi, nini umesikia hapo ndo utoroke kwa Biblia?
Mimi swali yangu ilikuwa Qur'ani.
Mpe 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 mpe.
Unijibu na Qur'ani. So unasema tusilimu. Sasa utanifunza na Biblia nisilimu.
Rudia tena. Wewe unatoroka Biblia kwa nini? Nani yako? Kwa sababu imesema wapiga ramli, wachawi, wenye kuabudu sanamu na uchafu wote uko wapi?
Asome Biblia
Yuda kwa Wayahudi na Jerusalem.
na Yerusalemu.
Leo ingesema Maka na Madina, sasa tungekaa hapa sisi?
Hatungelala,
Ingesema Maka na Madina tungekuwa na amani sisi?
hatungelala.
Sasa kwa kuwa imesema ni Yuda na Yerusalemu, anajifanya hajasikia. Soma tena tena.
Tena wenye pepo wa utambuzi
Hawa ni wapiga ramli wenye pepo ya utambuzi na wachawi na vinyago na sanamu zote
na wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote
na machukizo yote ya Mungu ambaye Mungu anayachukia yalionekana katika nchi ya Wayahudi kule Yuda na katika mpe.
yalionekana katika nchi ya Yuda na katika Yerusalemu.
Hiyo yote ni kitu mbaya, ni nzuri?
Kitu mbaya.
Imeonekana wapi?
Sasa Anwari, mimi nimeuliza hivi, wewe ndo unatoroka swali yangu.
Wewe haya, tumemaliza.
Swali yangu ilikuwa hivi, nataka kujua malaika wakiteremsha uchawi waliteremsha wapi, kwa nabii gani?
Wayahudi kwa Wayahudi,
Malaika waliteremsha kutoka kwa Qur'an.
kwa Wayahudi hawakuenda kwa nasema hivi, inaongelewa historia ya uchawi kuwa imeletwa na malaika ngapi?
Yeah. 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 Wawili.
Haruta na nani? Haruta na Maruta. Nisikize, Haruta na Maruta.
Yeah. Yeah.
Na uchawi huo ukapelekwa kwa watu wanaitwa Wayahudi, na Wayahudi kule kwao ukaonekana uchawi, vinyago, wapiga ramli na uchafu yote na machukizo kule kwao Uyahudini.
Anwar, naomba hivi, si kwa ubaya, nirudie tu andiko 2:102, nielewe hapo kama nimekosea.
Ushaelewa? Na haya, sitaki ubishi, sitaki ubishi, mpe, sitaki ubishi. Umeniuliza uchawi ulipelekwa wapi wewe? Si nimekujibu. Sasa unachezea nini tena?
Taib, uchawi utaelewa aje Mungu aliuliwa? Simuliwa Mungu.
Haya, next, mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Jeff.
Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Ungependa kusilimu?
Haiwezekani.
Sijauliza kama inawezekana au haiwezekani. Ungependa kusilimu? Ndiyo, la.
Haiwezekani.
Ungependa kusilimu?
Haiwezekani.
Anakataa Uislamu na inawezekana. Si inawezekana kusilimu? Kusilimu wanasema haiwezekani. Mimi nimekwambia inawezekana. Haya, tuone inawezekana haiwezekani. Sema ashhadu. Umekuwa bubu. Sema ashhadu. Ashaanza kuwa bubu.
Ashahadu sana lugha gani?
Ndio unasilimu. Sema ashhadu.
Sasa nisilimu kwa nini?
Usilimu kwa nini? Ndio uende peponi. Mpe huyo. Mpe huyo.
4368.
Tuache kupotezeana muda.
Usilimu ndio uende janna. Usiposilimu fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
Wacha tuende kwa mada. Mimi nitakukosoa kwanza.
Nasema hivi, silimu uende peponi. Utaki kusilimu motoni.
Haiwezekani.
Kwa hivyo wewe ni customer ya motoni.
Mimi nimemwamini Yesu Kristo kufa na kufufuka kwake.
Haya, swali yako. Kisha nimemwona mwenye anaongeanga sana tukiotoka kwa muhadhara. Haya, Mr. Total Man, Black Man, kaa hapa. Leta kiti, huyu ndo mbishi sana. Kiti, kiti, kursi kena.
Samahani, viti viti.
Wewe Black Man kaa hapa.
Ano?
Black Man kaa hapa, kaa hapa. Wewe kaa tu, wewe kaa tu, naleta kiti kingine. Kursi kala kena. Haya, njoo kaa hapa.
Ni viti viti jamani, viti.
Leo ni mimi na Black Man. Nampa 20 minutes.
Viti viti.
Nampa 20 minutes. Haya, weka hapa.
Viti.
Black Man njoo, kiti ndo hii. Njoo, njoo Black Man. Kuja, kuja. Hii hapa kiti umewekewa. Ah, unakaa. Kaa pale. Kaa pale.
Miwa inakuja, miwa.
Haya, mpe huyo Black Man.
Miwa inakuja.
Mpe mic. Si anaongeanga sana baada ya muhadhara. Mpe mic, anaanza kupiga, anaanza kuchat.
Anatuma pesa kidogo.
Sio pesa anatuma, anajifanya busy.
Pesa ya miwa.
Hebu mpatie, pigia simu mchungaji ukitaka, mpatie mic. Black Man chukua mic, leo unasilimu. Tukimaliza muhadhara anakuanga shekh mkubwa sana. Peana mic.
Katika majlisi ya Abu Jahl.
Tukimaliza muhadhara ndo anakuanga shekh mkubwa. Patia microphone, mbona nakataa? Moha, simama mpe mic. Leo ni mawili, ni kuwa Mkristo au awe Muislamu. Akikaa ni mwanaume, akisimama yeye si mwanaume. Haya, kaa pale. Chukua mic, Total Man. Black Man, habari yako?
Hebu acha kelele Anwar.
Habari yako? Unapewa salamu.
Unapigia nani kelele Anwar?
Nani akupigia kelele wewe? Nasema hivi, rafiki yangu silimu, usiposilimu motoni.
Haiwezekani.
Kufanya nini?
Siwezi silimu. Kwani mimi ni wazimu ni kwa Muislamu Anwar?
Hatuwezi silimu. Sema ashhadu, silimu.
Wacha ukora. Wewe ni mkora tu wa kawaida. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Nasema hivi wewe Black Man, silimu. Yesu hajawahi kuwa Mkristo. Silimu. Na nakuomba leo usilimu, kwa sababu kifo ukiingia kaburini hakuna atakaye kubembeleza kusilimu.
Una pesa. Hizo ni vitisho za ukora za Muhammad.
Nasema hivi, kule kaburini utachomwa kama chips.
Hizo ni ukora za Muhammad.
Haya, sawa. Mimi wewe subiri, subiri.
Mimi siwezi silimu.
Mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu na wewe?
Umesikia?
Na wewe ni nani?
Mimi nimefanya nini?
Mimi ni Muislamu na wewe dini gani?
Mimi sifuati dini. Nani alikwambia nilifuata dini?
Waislamu takbir. Haya, mimi ni Muislamu, wewe ni?
Mimi ni black man. Unataka
Hata kumbe si Mkristo. Kumbe Black Man hata si Mkristo.
mimi ni black man. Unataka aje?
Ni Mkristo si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mimi ni Muislamu kama Muhammad, kama Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama wanafunzi wa Yesu.
Andiko mwanafunzi wa Yesu ni Mkristo. Toa.
Kufuata Kristo, wacha kelele hapa.
Toa wewe, wacha maneno mingi. Toa andiko wanafunzi wa Yesu ni Wakristo.
Okay, sikia, sikia, hebu sikia.
Mpe Biblia, mpe Biblia zote.
Listen, Anwar.
Mpe Biblia zote.
Listen. Listen.
Mpe Biblia zote.
Anwar, hebu sikia.
Leo amepatikana, anaanza kusema Anwar, hebu anaanza kuongea polepole anibembeleze.
Hebu sikia. Ngoja. Wacha kelele.
Hapo unibembelezi.
Hebu acha kelele.
Nasema hivi, hapo unibembelezi.
Hebu wacha kelele Anwar.
Mimi ni Muislamu, nasema hivi, wewe ni Mkristo kama wanafunzi.
Nyamaza. Nini?
Andiko.
Hebu tulia.
Andiko.
Listen, I'm not a kid, Anwar.
Haya.
Na mimi sichezi na wewe hapa.
Anaanza kubembeleza sasa.
Umesikia?
Haya, you are not a kid. Give me one single verse. You are a Christian like the disciple.
What is being a Christian? What is being a Christian?
Mpe, tuulize Biblia. Mpatie. 11:26 Imprimanto, what is being a Christian? Chukua hiyo imprimanto. Sikiliza being a Christian ni nani? Ama 3:17 wa Galatia bora zaidi. 3:17. Nini maana ya kuwa Mkristo? Nini maana ya Wakristo? 3:17 wa Galatia. Ameniuliza ama hajaniuliza? Ameniuliza what is being a Christian? Ukisikia Christians manake ni nini? 3:17 wa Galatia, soma sharhi.
3:17 Wagalatia inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli
Wagalatia, soma maelezo sasa. Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli.
bila kuwadai kushika Torati.
Ehe. Naam.
Wayahudi huyasadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Wayahudi. Ehe. Naam.
Kwa
Kwa hivyo ehe, kuwashurutisha Wakristo wapagani.
hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Mpe Wakristo wa chukua mic msomaji, rudia tena, ataelewa tu.
Let's reason.
Kwa hivyo anza hapo. Kwa hivyo,
Inasema kwa hivi walitaka kuwashurutisha
kwa hivi walitaka kuwashurutisha kina nani?
Wakristo wapagani.
Mpe. Tunaambiwa na Biblia Wakristo ni wewe.
Let's reason. Let's reason. Let's reason.
Hizo zinatoka
Mimi si mtoto unidictate Anwar. Kama hutaki microphone chukua.
ni Biblia imesema, ni Biblia imesema, sio mimi.
Now, listen.
Nasema usikasirikie mimi, kasirikia your own Bible. Imekuita pagan, sio mimi. Sasa unaniletea tu emotions zako hapa. Ni Biblia imesema Wakristo wapagani.
Umesoma verse ama maelezo ya nani?
Nimesoma maelezo ya mchungaji wako.
Gani anaitwa nani huyo mchungaji?
Huyo mchungaji anaitwa Catholic. Mpe asome tena.
Hawa
Soma tena. Sasa alikuwa ananikasirikia bure tu, kumbe ni mchungaji wake, ni Biblia yake.
anaitwa
Ningesema mimi, angesema Anwar anamkosea.
Yakob.
Kweli uongo? Your own Bible calls you a pagan, not me. Kwa hivyo hasira na emotion peleka kwa Biblia, sio mimi. Rudia tena hiyo sharhi, hata usitafute nani ameandika. Rudia tena, hiyo ni Biblia.
Nishapata mwalimu.
Kwa hivi,
Inasema kwa hivi walitaka kuwashurutisha.
kwa hivi, kwa hivi, walitaka, twende pole pole, tusome pole pole.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani. Mpe. Biblia yako imekuita wewe nani?
Now listen.
Biblia yako imekuita nani?
Ukichukua hii Anwar, ukichukua hii microphone tena ukae nayo. Sasa mimi sikubembelezi. Umesikia?
Sichukui kama mimi ndo nakubembeleza, ni Biblia ikubembeleze, sio mimi.
Now listen, wacha kelele, tulia, hebu tulia.
Biblia imekuita nani?
Now, tuelewe andiko hiyo kitu umesema.
Uliniuliza? Black man, black man, tafadhali, tafadhali.
Wacha tuelewe hii kitu. Si nini mbaya?
Aya, eleza, eleza. Aya, eleza. Evans, tafadhali unaweza ondoka tu. Kaa chini au uondoke. Haongei microphone yangu. Aongea nini? Aya, we black man, eleza hiyo andiko. Imeita Wakristo kina nani?
Anwar, siwache niongee.
Ongea. Nani amekushika mdomo?
Nyamaza.
Si uongee.
Hii kitu imesomwa, nataka kujua ni verse gani katika Biblia na imeandikwa na nani?
Wagalatia 3:17 imesoma tena 3:17.
Imesema hivi. Okay, hebu soma Wagalatia the verse itself. Wachana na maelezo, mimi sijui maelezo imeandikwa na nani.
Unakataa maelezo?
Soma aya.
Ngoja kidogo. Haya, sawa. Wacha na haya. Hii maelezo iko ndani ya kitabu gani? Maelezo iko ndani ya kitabu gani? Anapeana maiki tu. Hiyo maelezo iko ndani ya kitabu gani?
Listen, umesoma maelezo ndani ya Biblia, nataka aya.
Ya kitabu gani? Haya, sawa. Aya itasomwa na maelezo itasomwa zote mbili. Aya soma, maelezo soma.
Listen,
Mpe asome.
sijajua maelezo yaliandikwa na nani.
Imeandikwa na walioandika Biblia.
Nani huyo?
Mwenye ameandika Biblia.
Huyo ni nani aliandika?
Nani aliandika Biblia?
Maelezo yaliandikwa na nani?
Ya Biblia.
Iliandikwa na nani maelezo haya?
Imeandikwa na mwenye ameandika Biblia.
Niambie ni nani?
Imeandikwa na mwenye ameandika Biblia.
Nani huyo?
Haya, mpe asome. Soma hiyo. Soma hiyo Catholic imeandikwa na nani Catholic?
Nasema imeandikwa Jacob Card.
Ehe. Ehe.
Ndio.
No. East Africa Bible Society hapo.
Ndio mwalimu.
Ah, hiyo Catholic. Fungua hivi. Ehe, hapo mwanzo tu utakuta waliotafsiri ya Biblia. Society gani hiyo?
Waliotafsiri ama walioandika?
Inasema mwalimu,
Ehe. Bible.
Bible Society of Kenya, Bible Society of Tanzania.
Unaona? Hii ni mkusanyiko wa Bible Society of Kenya and Tanzania. Wakatafsiri Biblia kwa Kiswahili, wakakuwekea maelezo kwa wewe black man, wewe ni pagan. Silimu tu, shida iko wapi?
Anwar. Ya pili, Bible Society hawezi andika vitu zake za kichwa. Kuna kusudio andiko imeandikwa hapa. Wakati Qur'an mnasoma mnakimbia kwa fafanuzi. The same privilege goes for you. Wacha kuruka.
Leo anakataa mafafanuzi.
Hii ni tabia ya Abu Jahl.
Haya, mpe huyu, mpe huyu. Haya, black man mpatieni kiti akae. Simama basi.
We tuokoe masaa.
Haya, sawa.
Kwanza, Wakristo wapagani inamaanisha Wakristo ambao asili yao si Waisraeli.
Oh. Hasubiri kidogo, tumeelewana.
Wakristo asili yao ambaye si Waisraeli ndio wapagani, wapagani.
Si Waisraeli. Sasa kama mtu asili yake si Mwisraeli, kwa kuwa hawakumjua Mungu bila kumwamini Yesu, walitambulika kama wapagani.
Anaitwa wanaitwa pagan.
Kwa hivyo upagani inaashiria asili, si imani.
Subiri kidogo, hebu kidogo. Evans, tafadhali bangi yako peleka nyumbani, tulia tu. Rudi kaa huko, usiniundie, sitakwambia uniundie. Unaitwa nani umesema rafiki yangu?
Jeff,
Jeff, mimi nimekuelewa vizuri. Wakristo ambao asili yao sio Wayahudi, si Waisraeli, walikuwa wanaitwa pagan.
ndio
Sawa?
hata kabla wawe Wakristo, kikabila walikuwa referred to as pagans, maana Waisraeli pekee ndo walikuwa na uhusiano na Mungu wa kweli,
Haya sawa, walikuwa wanaitwa pagan. Haya sawa. Haya sawa, sawa, tukubaliane. Tukubaliane. Sawa, tumekubaliana, hiyo ni sawa kabisa. Huyu black man asili yake ni Israeli.
si Israeli.
Kwa hivyo yeye ni pagan.
Kwa mtazamo wa Mwisraeli wanaweza sema kabila zote ambazo si Israeli ni pagans, lakini wale ambao wamemjua Mungu kupitia Kristo asili yao inaweza kuwa ya upagani, lakini wamezaliwa upya.
Sawa, ambaye mmoja ni huyu. Sasa kwa hivyo sawa, sawa. Sawa, huyu Mkristo ambaye asili yake sio Israeli, Wayahudi wakimuona wanamuita nani?
Ndio wanaweza muita mpagani.
Kwa hivyo huyu kwa Wayahudi yeye ni nani?
Mpagani kwa mujibu wa asili.
Waislamu takbir! Haya, tumemaliza swali yako.
Ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja.
Tumemaliza. Wewe black man umeitwa na Mkristo mwenzako pagan, sio mimi, ni huyu anakuita pagan, sio mimi.
Pagan means tribe. Ngoja kwanza, tulia, tulia, tulia,
Usiniangalie mimi, angalia huyo, sio mimi. Waislamu takbir! Hebu nasema hivi, unaitwa nani rafiki yangu?
wacha kelele mwalimu, tulia. Ngoja nizungumze, ngoja nizungumze.
Hebu nikumbushe jina, nikumbushe jina tu.
Naitwa Jeff.
Blackman, Jeff amesema wewe ni pagan kulingana na Wayahudi.
Una debate na mimi, si black man. Ni mimi unaongelesha.
Lakini huyu black man ambaye asili yake si Myahudi, Wayahudi wakimuona wanamuita nani? Wanamuita nani? Waislamu takbir! Amen.
Bora najua wale ambao wamenisikia wameelewa muktadha.
Tumekusikia, tumeelewa.
Kama unataka kuzidi kwa kuieleza hivyo, ni uamuzi wako.
Swali yako ni gani? What is your question?
Swali yangu ni hii:
Leo naam.
kati ya Allah na Quran, nani aliumba mwingine?
Haya, patia huyo swali mzuri sana. Haya, peana Qurani huko.
Nataka jibu simple, useme tu Allah aliumba Quran ama Quran aliumba Allah ama hakuna mwenye aliumba nyingine.
Haya. Haya. Haya, mpatie huyo. Haya.
Nimekupea multiple choices.
Haya, sawa.
Kabla ya maelezo nipe jibu.
Haya, sawa. Waislamu takbir. Kwanza mimi namshukuru huyu Jeff. Subiri wewe bangi. Tulia. Nashukuru Jeff. Wakati huyo aliniuliza kuwa Mkristo ni nani, nikatoa aya, sherehe yake imesema Wakristo ni wapagani. Nilidhani ni mimi tu nimeelewa vibaya. Kumbe Jeff ametueleza mtu yeyote ambaye asili yake si Myahudi huwa anajulikana kama pagan. Muktadha wa andiko, Wayahudi wakiona mtu si Myahudi wanaita pagan. Kwa hivyo wakimwona black man wanajua ni pagan. Kuanzia leo he is a pagan kwa mujibu wa Mkristo mwenzake. Sasa najibu swali yake. Waislamu takbir.
Allahu.
Ameuliza swali, kati ya Qur'ani na Allah nani ameumba mwingine? Tunaita hii swali ni stupid question kwa sababu Allah ni khaliqul makhluq, huwezi ukamfananisha na kitabu chake. Yeye ndo ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba kila kitu. Ni kama uniulize Mungu nani ameumba yeye? Mungu haumbwi, Mungu ndiye mwenye kuumba. Qur'ani ni maneno yake, ni wahi aliyomfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema, wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Amemteremshia kupitia Jibril. Qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah. Qur'ani imeteremka kwa idhini ya Allah, na mtume alikuwa asemi maneno yake isipokuwa ni wahi. Mtume tunaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Qur'ani ni wahi na Allah ni khaliqul makhluq, ni muumba wa viumbe vyote. Amekuumba wewe na huyo Yesu wako, ameumba Mariamu, ameumba Yesu.
Amekuumba wewe, ameniumba mimi na ameumba kila kitu. Waislamu takbir. Takbir. 1 minute naongea na Waislamu. Waislamu takbir. Mimi kwanza nimemaliza alhamdulillah kazi yangu. Na da'wa Allah atakabal, tumefanya da'wa. Lakini mara nyingi huwa tunaelezeni kuna gharama za da'wa kidogo sana. Ha, diinta loo gargaaro. Sax miya sax maaha? Anaga gaalada noo daaya. Unaenda wapi tena? Dakika moja naongea na Waislamu nakupa mic. 1 minute tu naongea na Waislamu. Siwezi kukunyima na nisha.